Na moja kati ya solution ya moja kwa moja kwa jiji la Dar es Salaam ni utekelezaji wa ujenzi wa bwawa la Kidunda ambalo kimsingi litakamilika 2026. Lakini wakati tunasubiri 2026 kukamilika kwa mradi huu ambao utakuwa una uwezo wa kuhifadhi lita kama bilioni 190 zitakazofanya mitambo ya Ruvu Juu na Ruvu Chini kuchakata maji katika kipindi cha mwaka mzima, iwe ukame iwe nini, lazima hapa katikati iwepo mikakati madhubuti ili hata kama bwawa bado halijakamilika, process yake inaendelea, mipango inaendelea. Mipango ni ipi? Ndio ya miradi ambayo kesho itapata nafasi ya kuzungumziwa pia.
Kabisa kabisa. Asante sana Ali, umetupa mkanasha wa kutosha kwa sababu tunajua uliingia mwenyewe kindakindaki. Umezunguka Tanzania almost na umeona jinsi ambavyo kazi inaendelea kufanyika kwa ukubwa, lakini zaidi tuendelee kumpongeza waziri mwenye dhamana ya maji kwa namna ambavyo anahakikisha kwamba analivalia sana njuga swala hili la kusupport kampeni ya Mheshimiwa Rais.
Kabisa. Kabisa.
Sawa. Ni wasaa wa tochi sasa kwenye Central ya Clouds TV, mko tayari?
Tupo tayari, tupo tayari kabisa na navigeta wetu.
Mkulima kutokea Morogoro, uko tayari? Sawa. Na kwenye tochi leo ni muda wa kuendeleza mapambano yetu hapa Makachero wa Taifa, lakini wakati tunaunganisha mapambano yetu na wenzetu kutoka Tume ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Dar es Salaam. Kesho ni Novemba mosi. Ni mwezi muhimu sana kwa Tanzania ambapo utafanyika uchaguzi wa serikali za mtaa nchi nzima. Wote tunafahamu. Kuelekea uchaguzi huo mambo mengi hutokea na miongoni mwa mambo hayo ni matukio ya rushwa. TAKUKURU imejipangaje kuhakikisha inadhibiti mianya ya rushwa kuelekea uchaguzi na wakati wa uchaguzi huo? Maswali ni mengi, lakini kwa sababu leo tupo na Sosthenes Kibwengo ambaye ni mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Ilala, yupo hapa, atakuwa tayari kutujibu maswali haya. Makofi ya mgeni wetu tafadhali. Miayo. Ndugu yetu Bwana Kibwengo, karibu sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Habari za Ilala?
Ilala ni salama kabisa, TAKUKURU ni salama kabisa. Nashukuru sana kwa fursa hii.
Tupo hapa Kitivoni.
Kabisa. Mengi Tutayafahamu mengi leo kuhusiana na Ilala. Hivi najua unafanya kazi na taasisi za serikali, taasisi binafsi. Sifa kubwa ya wanailala kutokana na shughuli ambayo unaifanya kuhakikisha kwamba tunadhibiti mianya na ubadhirifu kwenye masuala yote haya, iwe kwenye sekta ya umma na sekta binafsi kote. Sifa kubwa ya wanailala ni ipi ambayo umeiona kwenye pitapita zako za ufanyaji kazi?
Nashukuru sana. Wanailala sifa tofauti. Okay. Ya, Wanailala ni wasikivu. Ni wasikivu. Unajua uzuri wa Wanailala kuna watu ambao wanaishi mle, lakini Ilala vile vile tuna watu wengi wanaishi katika wilaya nyingine za Dar es Salaam wanakuja kufanya kazi mle. Kwa hiyo masaa yao mengi ya siku yamo mle. Kwa hiyo sifa kubwa ni kwamba Ilala ina tabia za watu wenye sifa za hizi wilaya nyingine za Dar es Salaam, kwa sababu mara nyingi muda wao wanaotumia wakiwa ndani ya Ilala. Lakini nilichosema awali ni kwamba ni wasikivu. Ni wasikivu kwa sababu tunapojaribu kuongea nao, kwa sababu mapambano dhidi ya rushwa hayawezi yakafanikiwa kwa serikali yenyewe, kwa maana ya kwamba kwa TAKUKURU yenyewe lazima upate uungaji mkono ya kupata kutoka kwa watu wengine wote. Ndio maana TAKUKURU tuna kauli mbiu inasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Sasa ndio maana sifa ya usikivu ni sifa nzuri sana. Lakini mimi sasa niende mbele zaidi, niwaombe kwamba sio tu wao wanatusikiliza tunapoongea nao, tunapohamasisha washiriki kivitendo katika kuizuia rushwa, lakini tunaomba sasa wawe sasa mstari wa mbele kivitendo kwenye kuikataa rushwa. Na umesema hapo awali tunaelekea kwenye uchaguzi. Sasa tunapoelekea kwenye uchaguzi, basi wao wa kwanza kuonyesha mfano mzuri kwamba vitendo vya rushwa katika uchaguzi ndani ya halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam ambayo ndio Ilala havipo, na katika mkoa wetu wote wa Dar es Salaam, kwamba tuvikatae, na tuvikatae kwa vitendo. Unajua mara nyingi kitendo cha rushwa kinahusisha zaidi ya mtu mmoja. Sio hivyo? Sasa tunapoenda kwenye uchaguzi, Kuna hawa ambao wanataka nafasi za uongozi, lakini historia inaonyesha kwamba hata hawa ambao ndio sasa wanaotoa nafasi za uongozi, yani wapiga kura, ndio baadhi yao wamekuwa na kitabia cha kutaka kuonwa kwamba unatuachaje.
Chaji
Umesema umetoa sera zako tumekuelewa, lakini unatuachaje? Sasa hii tabia isiende ikawa paka ndio utamaduni wetu. Isiende ikawa ndio vitu vilivyozoeleka, isiende ikawa ndio kitu cha kawaida. Sasa kama yule ambaye hawaachi kwa njia hiyo wanaosema anaonekana huyu mbona kama haeleweki. Sasa ndio ningependa sana tabia ya Wanailala iwe hiyo ya ambao wanakwenda kuchagua kiongozi kutokana na sifa zake, ubora alionao, ili awaletee maendeleo, lakini sio kwa sababu amewaachaje.
Kwenye kuangalia namna ya kuchagua kiongozi mwenye sifa na maendeleo, moja kitu ambacho inawezekana ni maswali kwa watu wengi ni pale ambapo unamgundua huyu ni mtu ambaye amepokea ama ameomba rushwa, hususan kwenye ulingo wa kisiasa ama kwenye kuelekea masuala haya ya uchaguzi.
Ndio.
Unapoenda kwenye uchaguzi unakuwa na watu wako ambao kuna wakati pia utahitaji wakupe support. Mwisho wa siku utataka kutoa kidogo, iwe kama ni sehemu bwana, jamani, shukrani, nauli hii. Kwenye elimu ya masuala ya rushwa tunatambua vipi kwamba pengine hii ni takrima kidogo imetolewa kwa watu kupata chochote kitu na maisha yao, ama ni kwa namna gani ambavyo pesa hii inatazamwa kama rushwa, pesa hii inatazamwa kama ni takrima kidogo kwa wajumbe ama wahusika?
Ya, sasa tukienda kwenye takrima ni swala lingine ambayo tayari ishaamuliwa kwamba takrima inavyotumika katika njia hiyo ambayo nataka kuisema ni kitendo cha rushwa, na hiyo ishaamuliwa kwenye mamlaka za nchi yetu. Sasa lakini turudi kwenye swala kosa la rushwa. Kama kosa lote la jinai ni lazima liwe na sehemu mbili, liwe na kitendo na liwe na nia. Unaona? Sasa unapompa mtu, unapomwezesha mtu ambaye labda yuko kwenye timu yako ya kampeni ili aweze kurudi nyumbani, ili ale chakula, hapo sio tatizo, huna nia yoyote mbaya, lakini unapomwezesha yule ambaye anapiga kura, yule mwenye mamlaka mpiga kura, ili akupigie kura kama kishawishi, ili akupigie kura, hapo inakuwa ni rushwa. Lakini kama katika utaratibu wa kawaida, ndio maana hata kwenye sheria ya gharama za uchaguzi inatambua gharama hizo ambazo ni za kawaida za kuwezesha mambo ili aweze ya kwenda. Unaona? Si unatoa mtu kutoka asubuhi yuko na wewe kwenye kampeni, anaenda hapa na hapa na kusapoti. Kuna mambo ambayo yanajulikana na hata gharama zake zinapaswa ziwekwe wazi. Lakini unapotoa fedha au kitu chochote chenye thamani kama kishawishi ili kwa huyu mtu akusaidie wewe, akuchague wewe, unaona, akupigie kura au aache kumpigia kura mtu fulani, unaona, hiyo ni kosa la rushwa. Kwa hiyo kuna utofauti hapo, zile gharama za kawaida ambazo zinakubalika na gharama au kitu chochote cha thamani kinachotolewa kama kishawishi kwa mtu mwenye mamlaka. Tukumbuke hapa tunapokwenda kwa uchaguzi, mtu mwenye mamlaka ni huyu mwananchi ambaye, na katika uchaguzi huu sasa wa serikali za mitaa, huyu ambaye amejiandikisha, maana sasa una sifa ya kupiga kura na umejiandikisha, maana ndio utaweza kwenda kupiga kura tarehe 27. Sasa hawa ndio wenye mamlaka. Na watu huko nyuma sengine wanaoitaga wajumbe, lakini hapana, sio wajumbe. Hawa ni watu wenye mamlaka ambao kulingana na katiba yetu wanapaswa hawa sasa, kwa sababu mamlaka, katiba yetu inasema kwamba mamlaka na madaraka yote ya serikali yatatoka kwa wananchi.
wenye kichinjio.
Sasa hawa ndio wenye mamlaka ambao watatupa mamlaka kipindi hicho kwa kuchagua mtu ambaye wanamuona kwamba ana sifa ya kuwa kiongozi wao. Nikumbushe tu pale pale kwamba huyu kiongozi wa serikali za mtaa, labda ni mjumbe, ni mwenyekiti wa mtaa au nani, huyu ni lazima awe mtu ambaye ana nia ya dhati ya kutuletea maendeleo. Unaona? Sasa tunapochagua tuchague tukilenga kwamba tunachagua maendeleo. Tukienda kinyume na hapo, tukubali kabisa kwamba tumeamua kuchagua sijui niseme umaskini au kubakia katika hali ambayo uko pale pale. Maendeleo ni kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini chanya.
Chanya kwenda chanya zaidi, hasi kwenda chanya. Unaona? Yes, sasa bila sisi kuzingatia haya, bila kuzingatia hizi sifa na hivi vigezo, tukisema tunapofushwa na kigezo cha huyu mtu ametoa kiasi gani au ana uwezo wa kutoa kiasi gani, tunapotea na hapo hatuchagui maendeleo. Na sitaraji mtu ambaye aliondoka nyumbani akaenda akajiandikisha kwa ile daftari, kwa hiyo sasa hivi ana sifa ya kupiga kura, akafanya kitendo kama hicho. Jamani, ni vema hawa watu wenye mamlaka, yani hawa wapiga kura, watambue kwamba unamchagua kiongozi kwa ajili awe kiongozi wako kwa miaka 5. Ndio taratibu wetu ambao tumejiwekea. Miaka 5 mimi napenda niweke ili mtu labda aelewe zaidi, ni miezi 60. Januari, Februari mpaka Disemba, mara 5 ni miezi 60. Hawa ndo watu ambao wanasimamia swala zima la amani katika maeneo yetu. Hawa ndo watu ambao wanasimamia miradi ya maendeleo katika maeneo yetu. Hawa ndo watu ambao wanasimamia taratibu zote za utoaji wa huduma za kijamii katika maeneo yetu. Hawa ndo watu ambao wanachukua mawazo yetu kupeleka katika ngazi za juu zaidi. Hawa ndo watu ambao watakuwa viongozi wetu kwa miaka 5. Kwa hiyo sio watu wadogo. Unajua saa nyingine watu wanachukulia kwamba labda uchaguzi wa serikali za mitaa labda ni uchaguzi poa.
Ni watu wa kawaida.
Huu uchaguzi sio poa kabisa. Ni uchaguzi ambao ni wa msingi sana, ambao mambo yote katika maendeleo yanaanzia katika ngazi ya pale chini, kwenye mitaa yetu hapa mjini. Na kwa wale wenzetu wengine ambao wana vijiji na vitongoji, inaanzia kule inapanda. Kwa hiyo huu mchaguzi ni wa msingi sana. Kwa hiyo wananchi sisi TAKUKURU wa mkoa wa TAKUKURU wa Ilala tumeweka nguvu sana kwenye kuelimisha wananchi thamani ya kura. Watu wafahamu thamani ya kura yao. Utakapofahamu thamani ya kura yako, ninaamini hutakubali kuipoteza kwa shilingi 5,000, 10,000, hata shilingi Mil. Moja. Kwa sababu hiyo Mil. Moja haina thamani ya yale maendeleo ambayo utayapoteza wewe kwa kumchagua mtu ambaye hafai. Na mara nyingi bahati mbaya hawa ambao wanaingia madarakani kwa rushwa ni ambao hawajiamini. Unaona, ni ambao labda hawatoshi.
Kabisa.
Ni ambao ni wengi ambao watatumia nguvu zao nyingi, watatumia muda wao mwingi, watatumia madaraka ambayo tutakuwa tumewapa. Kumbuka madaraka yatakuwa shatoka kwako tena. Utakuwa huna mamlaka tena, madaraka utakuwa
Nayo yeye sasa.
Kwa mtu mwingine.
umeyakabidhi kwako. Atayatumia yale madaraka kwa ajili ya kujifaidisha yeye. Ndio hapo kitendo cha rushwa kinapotokea. Rushwa ni pale ambapo mtu anatumia mamlaka vibaya kwa ajili ya manufaa yake binafsi. Of course anaweza kama manufaa yake binafsi au ya ndugu zake, familia yake au kikundi kidogo cha watu. Ili hali sisi ambao tumemchagua labda ni mtaa mzima, tulikuwa tunatarajia huyu mtu afanye maamuzi kwa niaba ya faida ya kwetu sote katika mtaa wetu. Na mara nyingi au mara nyingine haya maamuzi yanakuwa hayana madhara kwa kipindi kile tu. Madhara yake yanaweza kaenda hata kwa miaka 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo ni swala la msingi sana sisi tuhakikishe kwamba wananchi wanafahamu thamani ya kura, na thamani ya kura ni maendeleo, thamani ya kura ni miaka 5, thamani ya kura ni huduma bora za kijamii, thamani ya kura ni ardhi. Tumekuwa na watu ambao katika baadhi ya maeneo yetu hapa ardhi zao zinachukuliwa katika njia ambayo sio sahihi tu, sababu viongozi katika ngazi za mitaa ambao sio waadilifu, wengine baadhi yao wanakuwa wanahusika katika kuwapotezea haki watu haki zao. Kwa hiyo thamani ya kura ni pamoja na haki vile vile.
Mr.
Yeah.
Sosthenes, tunajua mamlaka ambayo unaifanyia kazi ya TAKUKURU. Kuna mianya ambayo kipindi hiki kweli kama walivyosema watu wengi wanatarajia mengi kutoka kwa wagombea kuanzia ngazi hizi za serikali ya mtaa. Pengine kuna kesi ambazo huwa zinaripotiwa kabla ya uchaguzi kumalizika na baada ya uchaguzi kumalizika kuhusiana na mgombea fulani labda pengine kuhusishwa na kutoa hizo rushwa. Na huwa mnafanya vipi kesi hizi zikija kwenu?
Ni swali zuri na ni swali ambalo tunakuwa tunakutana na hayo mambo. Kwa sababu tumekuwa tunawaelimisha wananchi, na jambo moja ambalo tunawaomba wanapokutana na vitendo kama hivyo, cha kwanza ambao mimi waga nawakumbusha watu, kwanza kataa kushiriki vitendo kama hivyo. Lakini usiishie hapo. Yaani usione uovu unatendeka kwa sababu tu hujahusika na wote uovu afu unanyamaza. Kama ukishakemea na hawa watu bado wanaendelea, zuia, umeshindwa, basi toa taarifa. Basi tumekuwa tuna watu ambao wanaelewa wajibu wao, wanakuwa wanatoa taarifa. Na sisi tunapopata taarifa kwa kweli tunafuatilia na tunachunguza.
Tunafuatilia na tunachunguza. Tunafuatilia kwa maana kwamba si taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa, kwa maana ya kwamba kuna wakati mwingine tunapata taarifa kabla ya kitendo hakijatokea, kwa tunaweza kwenda kudhibiti ili kitendo hicho kisitokee, kwa sababu hii ni taasisi ya kunini, ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Na rushwa.
Lakini wakati mwingine tunakwenda kwa wakati kitendo kinatokea tunakamata, na wakati mwingine kitendo kilishatokea tunakwenda kuchunguza kwa mbinu mbalimbali ambazo tunazo, kujua je, kweli hichi kitendo kilitokea, na je kilipotokea huyu mtu alikuwa anataka kufanya ushawishi kwa watu hawa na hawa na hawa. Lakini hapa labda nitumie fursa hii kuwakumbusha watazamaji wetu kwamba rushwa ni kosa kwa wote, mtoaji na mpokeaji. Ukitoa rushwa wewe unakosa, ni kosa la jinai, na anayepokea kosa la jinai, anayeshawishi ni kosa, anayejaribu kuchukua au kupokea ni kosa.
Naye anakosa.
Sheria yetu iko wazi, inasema kabisa hivyo. Kwa hiyo pale ambapo hukutupa taarifa, tumepewa kutoa taarifa na mtu mwingine baadaye kwamba huyu mgombea X au mpambe wake alimpa mpiga kura A B C D kitu chochote chenye thamani kama kishawishi. Wewe ABCD sio aliyetoa taarifa, manake huyu ABCD na yule X wote wana makosa.
Makosa.
Kwa hiyo hizo tunazo na sheria inaturuhusu kwamba tuchunguze, na tunapata ushahidi tunakwenda mahakamani. Tunakuwa tunapata changamoto kidogo, niweke wazi tu kwamba pale ambapo kitendo kinakuwa kishatokea na hawa ABCD hawakuja kutoa taarifa, maanake hawako tayari kuja kutoa ushahidi, kidogo tunaweza kupata kidogo shida kidogo kwenye sio kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini tunapata shida kidogo kwenye ushahidi ambao unaweza kuwa na nguvu ya kwenda mahakamani. Ndio maana tunapenda sana kuwakumbusha watu thamani ya kura na kuwataka wasikubali kushiriki hivi vitendo, au wanaposhawishiwa watupe taarifa ili tuzuie kitendo hichi au tukamate wakati ule kile kitu kinatokea.
Halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ni ina sehemu kubwa sana. Kwa Ilala yenyewe pia kuna sehemu kubwa sana, ni moja kati ya wilaya ambayo ni kubwa kwa jiji la kwa mkoa wa Dar es Salaam. TAKUKURU mmejiandaaje? Kwa sababu ukubwa wa eneo maana yake rasilimali zinapaswa kuongezeka. Mmejiandaaje kukabiliana na vitendo vya rushwa hasa katika kuelekea kipindi cha uchaguzi?
Nishukuru sana Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ambayo ndio ina cover Ilala ni kubwa, ni kubwa. Sijui utaanzia wapi, lakini unaenda mpaka Zingiziwa kule Msongola, yote ni hiyo, na ni katika maeneo ambayo yana watu wengi wa kutosha. Sasa tumejiandaaje? Sisi tumeweka nguvu sana katika kuzuia, katika kuelimisha jamii, watu wafahamu kama nilivyosema thamani ya kura, watu waone umuhimu wa wao kuanzia mtu mmoja mmoja kutokushiriki katika vitendo vya rushwa. Watu waondokane na huu utamaduni ambao tunaanza, baadhi ya watu waanza kuona kwamba kipindi cha uchaguzi, kipindi cha mavuno, kipindi cha kupata chochote kutoka kwa hawa wagombea au wapambe wao, kuwabadilisha watu mtazamo wao, na watu wawe wa mstari wa mbele kukemea wanapoona vitendo kama hivyo. Lakini vile vile tumekuwa tunawaelimisha kwamba wawaadhibu ambao wanatoa vitendo vya rushwa kwa kutowachagua. Maana tumekuwa na utamaduni watu wanatoa vitendo vya rushwa unakuta ndio ambao vile vile wanachaguliwa, wanapata nafasi. Unaona eh? Yes. Kwa hiyo tuna mbinu mbalimbali. Kwanza ile halmashauri yetu ina hali ambayo ukiitisha mikutano ya hadhara sio rahisi sana kuwapata watu na watu wa nature ya kazi za watu na mambo kama hayo. Kwa hiyo tumekuwa na program ya kupita kwenye maeneo ya mikusanyiko. Bahati nzuri sisi tuna maeneo mengi sana ya mikusanyiko, masoko, stendi, unaona na sehemu kama hizo. Kwa hiyo tumekuwa tuna gari ambalo lina matangazo ambalo lina ujumbe madhubuti kuhusiana na mtu kushiriki kuzuia rushwa wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo tumekuwa tunapita kwenye maeneo haya ya mkusanyiko kupeleka ujumbe huo. Lakini vile tumetumia sana vipindi vya redio. Tuna vipindi vya redio ambayo kila wiki tuna vipindi havipungui viwili. Tunakuwa na tumeanza tangu kuanzia mwezi wa 6, mwezi wa 5. Hii program Ya kuelimisha Wanailala na of course wote ambao wanapata huo ujumbe kwamba wafahamu thamani ya kura na ubaya wa kujihusisha katika vitendo vya rushwa. Lakini huko huko tulikuwa tunajaribu kuambia jamani, mgombea ambaye atakuja kwenu ambaye anatumia rushwa, mjue kabisa huyu tayari hakizi vigezo. Kama unaweka unasema tik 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 hapa, uweke X kwamba hapana, huyu tayari kasha hafai. Lakini ndugu zangu, tunafahamu na kwamba sensa yetu imetuonyesha kwamba vijana, kundi la vijana ni wengi, ni wengi sana.
Kabisa. Fanya maamuzi.
Bahati nzuri au mbaya, wengine bado watakuwa hawajafikia umri wa kupiga kura, lakini tuna klabu zetu za wapinga rushwa kuanzia shule za msingi, shule za sekondari na vyuo. Tumekuwa tunazitumia hizi klabu kufikisha ujumbe kwao na zaidi kwa wazazi wao. Tumeweka nguvu sana katika kuziimarisha hizi klabu kwa kuzitembelea na kuziimarisha na kuwaelimisha hawa vijana. Lakini tumekuwa tumeandaa ujumbe ambao kupitia hao tumeshirikiana na Halmashauri ya Dar es Salaam kwamba tuwapitishie vijana au walimu walezi wa hizi klabu ili wafikishe kwa wazazi wao, kuwakumbusha tu kwamba baba, mama, mzazi, mlezi, rushwa kwenye uchaguzi ni mbaya, itarudisha nyuma na zaidi itatuharibia sisi ambao hatujafikisha umri wa kupiga kura. Kama tunakubaliana kwamba vijana ni wengi, manake vijana ambao wana chini ya miaka 18 vile vile ni wengi sana. Na hawa hawawezi kupiga kura. Kwa katika miaka 5 ijayo, maamuzi ambayo tutayafanya sasa hivi ambao sisi tuna sifa za kupiga kura, haya maamuzi vile vile yatawaathiri hawa. Kama tutafanya maamuzi ambayo sio mazuri, maanake tutakuwa tunawaharibia hata hawa. Sio kama sisi wewe umeshaamua kujilipua, maanake kumbuka kwamba sasa hujilipua wewe mwenyewe, unawaharibia na hawa ambao ni wengi ambao hawawezi kupiga kura sasa hivi, hawana sifa za kupiga kura. Kikubwa ambao tumekiweka ni hicho kwamba tunajaribu kuweka kujaribu kuwafanya watu wafahamu ubaya wa kushiriki katika vitendo vya rushwa, lakini zaidi wafahamu nafasi walionayo katika kuzuia vitendo vya rushwa na kutoa taarifa. Na tumetoa namba zetu za simu na tumewaambia jinsi ambao wanaweza wakawasiliana na sisi. Kuna namba ya bure, namba 113, inapatikana muda wote. Tunawakumbusha kwamba hii namba, unapoona kitendo cha rushwa kinataka kutokea, tupe taarifa ili tuchukue hatua. Kwa hiyo tumeweka nguvu sana katika eneo la kuzuia vitendo vya rushwa.
Sawa. Moja kati ya changamoto kubwa ya mataifa yanayoendelea, maana developing countries, ajira, ukosefu wa ajira, idadi kubwa ya watu pia. Pakishakuwa na ukosefu wa ajira, maana yake hapo kati kuna ufukara, kwa maana ya kwamba kuna watu ambao watakuwa wanaishi chini ya $1. Maana yake ni kwamba weledi na umaskini havikai sehemu moja. Tanzania zakawa na yani namna thabiti kabisa ya kukataa rushwa, kukabiliana na rushwa, lakini umaskini, hivi kigezo hiki cha umaskini, ukosefu wa ajira, changamoto za nchi zinazoendelea ni chagizi. Tunakubaliana kwanza ni chagizi wa watu kushiriki katika vitendo vya rushwa. Na sasa tunapambanaje sasa kama TAKUKURU? Yaani mwananchi tayari tushamuelimisha, lakini huko serikalini tunafanyaje jamani? Sasa tukiwa tupunguze pia, tupambane kuhakikisha kwamba umaskini, ukosefu wa ajira unapungua, haki, watu wakiomba ajira wapewe kwa haki, ili tupunguze hivi vitu. Tunafanyaje sasa tukitoka kwa wananchi ambao tayari tushawaelimisha, ingine wapi ambapo tunapigizana napo kelele sana kuhakikisha vitu viende sawa?
Nashukuru sana na labda hili sasa niliweke katika ujumla wake kwamba Taasisi ya Kuzuia Mapambano ya Rushwa kazi yake ni kuondoa rushwa. Na lengo la kuanzisha kwa ile sheria ambayo imeanzisha Taasisi ya Kuzuia Mapambano ya Rushwa, lakini ni vile ni kuimarisha na kukuza utawala bora. Unaona, yes, palipo na utawala bora maana yake hata huduma za kijamii nazo zinaboreka. Lakini katika ujumla wake vile vile serikali yetu inafanya juhudi mbalimbali sana za kuondoa watu katika lindi la umaskini, kuleta maendeleo. Kwa sababu palipo na maendeleo manake nao sio rahisi mtu kutaka kujiingiza katika vitendo hivyo vya rushwa. Mkakati wa taifa dhidi ya rushwa na mpango wa utekelezaji ambao sasa hivi uko katika awamu ya 4, nao una msingi wake mkubwa ni hivyo kwamba kuhakikisha kwamba tunakuwa na ustawi, tunakuwa jamii yenye ustawi Naona ambayo ina misingi madhubuti ya kukuza uadilifu na isiyoivumilia rushwa, na unatekelezwa kwa njia kuu mbili. Moja ni kuweka misingi ambayo itakuza uadilifu katika jamii, lakini pili katika kuhakikisha kwamba huduma za kijamii zinaboreshwa. Zote hizo katika kuboresha huduma za kijamii, manake mahospitali, huduma za kiafya, mashule, unaona, maji, umeme, hizo huduma zinapokuwa zinaboreshwa ndio hiyo inakuwa kwanza inatuondoa katika umaskini, lakini inaondoa ule uwezekano wa watu kujihusisha na vitendo vya rushwa, pamoja na kwamba tunafahamu kwamba hata watu wengine ambao wana uwezo mzuri sana, naona, na hata vipato vyao ni vikubwa sana, bado wako wengine ambao wanajihusisha na vitendo vya rushwa pamoja na kuwa katika na hali nzuri ya kimapato. Lakini hoja yako ulioisema, serikali inatambua sana hiyo, ndio maana inaweka juhudi sana kuhakikisha kwamba inakuza kiwango cha mapato kwa watu wake, kwa mtu mmoja mmoja na taifa kama kwa ujumla, na kuhakikisha kwamba huduma za kijamii zinapatikana vizuri bila ukiritimba, ili kuondokana na vitendo vile vya rushwa, hasa rushwa ndogo ambazo zinatokea katika hali hii ya watu kutafuta huduma za kijamii. Yeah.
Wakati tunalielezea hilo, moja ya ripoti ya TAKUKURU 2020 imeainisha sehemu kama jeshi la polisi, sehemu ya utoaji huduma afya, mahakamani, TRA na maeneo mengine kuwa sehemu kinara ambazo zinaongozwa kwenye masuala ya rushwa. Lakini natamani kufahamu kwenye sekta binafsi, kwa sababu tulio wengi tunafikiri kwenye sekta ya umma huku hili jambo kana kwamba lipo kubwa zaidi. Vipi kwenye sekta binafsi?
Ni swala zuri sana ndugu mtangazaji, na sisi wa Ilala, sababu pale kwetu zaidi ni biashara, sekta ya biashara, sekta binafsi iko, naweza kusema
Sehemu ndogo.
iko vibrant sana.
Baya vibe.
Yes, sana kwa hapo Ilala sana. Sisi mara nyingi ukiangalia takwimu zetu za malalamiko ambayo tunayapata kuhusiana na rushwa kila mwezi, unakuta sekta binafsi unaweza kukuta kama sio ya kwanza ni ya pili.
Okay.
Sehemu nyingine utakuta zaidi ni serikali za mitaa labda nini, lakini kwa Ilala ni hivyo, kwa sababu sekta binafsi kwetu inakumbana sana na hili tatizo, na ni kitu ambacho labda hakiongolewi sana kiasi kwamba imefikia sehemu ambayo labda kwenye sekta binafsi rushwa inaweza ikaonekana kama ni kitu cha kawaida kinachokubalika.
Kawaida.
Hizi 10% hizi inaona kama kitu cha kawaida kinachokubalika.
Tuweke sawa hapo, kwa maana ya ikitokea labda inawezekana mimi sijaelewa kwenye hiki ambacho umekizungumza. Ikitokea kuna biashara fulani ofisi imesema kwamba kuna 10% yako ukileta hiyo biashara, nalo inawezekana ikawa ni sehemu ya rushwa kwa sababu umelitaja, ama limekaje hilo?
Nitarudi pale pale kwamba rushwa ni nini? Rushwa ni matumizi mabaya ya mamlaka, eh? Sawa, eh? Rushwa ni kitendo cha, ni pale ambapo mtu anataka kitu chochote chenye thamani kama kishawishi ili afanye asifanye jambo fulani ambalo linahusiana na ile mamlaka alionayo. Kwa hiyo pale popote ambapo patakuwa na vile vitu vile ambavyo nilivitaja, moja kitendo, unaona lakini na nia. Unaona, kitendo kwa maana kwamba inatolewa au inaombwa au inashawishiwa hicho kitu chenye thamani, ili sasa nia ni ili huyu bwana atumie mamlaka yake vibaya kwa kupendelea wewe au kufanya jambo fulani. Kama ile 10% ilikuwa ni makubaliano ya ambayo yapo. Sasa je, sheria yetu inaruhusu kitu kama hicho? Unaona, kwa sababu kuna watu wengine hata 10% wanawekeana kabisa na mikataba na nini. Unaona, kama ni ushuru kama ni mshahara halali kutokana na kazi ya fulani ambayo umefanya, hiyo ni kitu kingine. Lakini kama unaitoa kile kama kishawishi au kama asante baada ya huyu jamaa kukufanyia kitu fulani. Kumbuka kuna asante nyingine ambazo wewe unaweza kuchukua ukasema ni asante, lakini zinapewa tu majina ya asante. Hapana, nyingine zinakuwa ni rushwa. Unaona, inapitolewa kwa njia ile, au usipotoa ile 10% huwezi kupata ile kandarasi au huwezi kupata kazi fulani. Hiyo tayari ni rushwa. Kwa hiyo tuiweke hivyo vizuri, ifahamike hivyo vizuri. Sasa watu wengine wanaichukulia kama ni kitu cha kawaida kwamba mimi ninapoenda kuomba kazi sehemu fulani lazima nimwambie kama mishahara, nitakupa mishahara yangu miwili mitatu ili anipe ajira, eh? Ehe, mimi napoenda kuomba sehemu fulani, nitakubaliana na yeye kama atataka nimpe rushwa ya ngono. Unaona eh? Mimi napoenda kuomba zabuni fulani Unaona, lazima katika ile hela ambayo nimeweka pale nikipewa ile zabuni nitampa asilimia fulani ya ile hela nitarudisha kwake. Hiyo tayari tunaingia kwenye tatizo la swala la rushwa. Kwa hiyo sekta binafsi kwetu ni sekta ambayo nayo vile vile inakabiliwa na swala la rushwa, nalo tayari tunafanya juhudi sana kuongea nao. Juzi wiki iliyopita tulipata mwaliko TAKUKURU wa kushirikiana na taasisi moja binafsi ambayo iliita kampuni kama chini zaidi ya 40 pamoja, na walikuwa wanajadili namna gani kuna haja ya kuongeza swala la maadili, kukuza maadili au uadilifu katika sekta binafsi ili kupiga vita vitendo vya rushwa katika sekta. Na pale walionyesha kiasi ambacho hela ambayo inapotea kama rushwa kwa mwaka mzima. Na kumbuka anasema ni 1 trillion USD kwa mwaka mzima kwa duniani inapotea katika sekta binafsi kwa njia za rushwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa. Hasa hapo unaweza ukaishuka kwa Afrika ukajua ni kiasi gani, labda kwa Tanzania hapa kwetu tunaweza bado hatujafanya study hizo sana. Lakini ni sekta ambayo nayo inahitaji kuangaliwa, na ni vyema watu ambao katika sekta binafsi watambue kwamba rushwa sio katika sekta ya umma tu, ni pamoja na sekta binafsi. TAKUKURU inajihusisha na kuzuia vitendo vya rushwa katika sekta zote za umma na sekta binafsi. Na wanapokuwa na vitendo na watu wengine, kwa kweli katika sekta binafsi uelewa wao hata uwepo tu wa TAKUKURU sio mkubwa sana. Tumie fursa hii kuwakumbusha kwamba kuna taasisi ya serikali, taasisi yenu ambayo ipo kwa ajili ya kuwasaidia kupambana na rushwa katika sekta binafsi kama ambavyo inafanya katika sekta ya umma. Wasione shida wanapokutana na tatizo lolote la rushwa, watupigie simu namba 113. Simu hiyo ipo hewani masaa 24, tutawapa msaada. Na wanapokutana na vitu vyovyote vinahusiana na mambo ya rushwa, wasisite kuja kutoa taarifa.
Kwenye utoaji wa taarifa hapo, walau kwa ufupi natuelezea sababu ndio yetu sio rafiki.
Sawa.
Kwa sababu umezungumzia pia kwenye swala la rushwa ya ngono.
Yeah.
Wakati tunaelekea kwenye hiki kipindi cha siasa, mara kadhaa inawezekana ikawa ni masimulizi ya mtaani unayasikia ukikaa na watu bwana, kwenye swala la siasa hususan kwa kina dada kwenye kupata nafasi unakuta mpaka umuone kiongozi fulani, hususan kwenye masuala ya vyama, ili upate nafasi umuone kiongozi fulani, na rushwa ya ngono pia inatajwa. Changamoto ni kwamba inawezekana kuithibitisha ikawa ni ngumu. Masimulizi ya namna hiyo mnapoyasikia kwenu na mkiwa ni sehemu ya kulifanyia kazi, huwa mnachukua hatua gani? Kwa sababu anabaki kuwa ni masimulizi, lakini kuthibitisha ama kusikia kwamba kuna kiongozi fulani wa siasa ametaka rushwa ya ngono na TAKUKURU imemshikilia, imetoa ripoti hii, imekuwa ni nadra sana.
Ya kuthibitisha wala sio ngumu, kwa sababu katika kuchunguza vitendo vya rushwa, katika rushwa zote pamoja na rushwa ngono, sisi ambao ni wataalamu wa kufanya uchunguzi ni katika makosa ambayo wala hayana ugumu sana kupata ushahidi wake. Tatizo tu linakuja kwamba kwenye kupewa zile taarifa, na ndio maana tumekuwa na programu mbalimbali ikiwepo mojawapo ya kusema ya kusisitiza watu kwamba kuvunja ukimya, kataa rushwa ya ngono, toa taarifa unapokutana na vitu kama hivyo. Rushwa ya ngono ni pale ambapo mtu mwenye mamlaka ana demand, analazimisha ngono, naona kama kigezo cha kupatia wewe haki fulani au upendeleo fulani.
Hivi brother, hapo kabla tu hujaenda mbali, amekwambia bana, ili nikupe nafasi hii, mimi labda nahitaji kuwa na wewe labda kimapenzi, si ndio? Yule binti ambaye ni mgombea amekubali. Na mimi hapo kwanza, kwa nini uaga mwenye kosa na kuaga yule tu ambaye aliomba, halafu usikii yule ambaye alitoa? Wakati mwanzo tunakubaliana aliyetoa na aliyepokea wote watuhumiwa. Hata vyuoni na unakuta tu labda ameshikwa profesa, mwanafunzi ameachwa. Hapo sasa yani katika hili ukimalizia na ile, hebu tuweke, kwa nini huyu huku anakuaga anaachwa anahusishwa mtu mmoja tu, wakati ni ushirikiano pale?
Ni sahihi. Sheria yetu tunapozungumzia hongo na makosa mengine mengi, mtoaji na mpokeaji wametambuliwa kama ni wakosaji. Sheria yetu katika kosa la rushwa ya ngono, kifungu cha 25 cha sheria ya kuzuia kupambana na rushwa imemtambua mkosaji ni kama ni yule mtu mwenye mamlaka ambaye sasa ndo anashawishi apate, au maana pale hata hawajatumia kushawishi, unajua kushawishi ni kusolicit, ana demand, yani pale imetumika kwamba anataka
Anataka
Na haijataja
Unaona eh? Hajataja jinsia yeyote anataka.
Yoyote anaweza akataka. Hata wewe hali unaweza kuomba nafasi mtu akasema.
Ili mradi awe na mamlaka. Ili mradi
Haya vina
Awe na mamlaka.
huyo mtu awe na mamlaka fulani. Sasa unaona eh? Sasa mwanafunzi anapokuwa na mwadhiri wake, mwadhiri ndo ana mamlaka. Unaona eh?
Kiongozi.
Sasa ikitokea labda kama hicho unachosema sasa kwamba labda mwanafunzi yeye ndo aliyemtaka mwenzake, inaweza kawa ni kosa lingine, lakini sio kosa kwa mujibu wa sheria. Maana hapa sasa sheria ndivyo ilivyo.
Ndio ina tafsiri sasa.
Ndo sheria yetu ndo ilivyo kwamba sasa mwenye mamlaka ndo ambaye anaweza akawa amefanya kosa iwapo atakuwa atatumia mamlaka yake vibaya kumtaka huyu kingono ili ampe haki yake au ampe upendeleo fulani. Sasa umezungumzia ile ugumu uliopo, sio kwenye siasa tu, na kwa ujumla kabisa hii rushwa ya ngono. Na hii rushwa ya ngono iko sehemu mbalimbali. Unaweza kaambia kwa nini nasema iko sehemu mbalimbali wakati ukiambia nikupe takwimu sio nyingi sana. Lakini kuna study ambazo zimefanyika. Hizo study ambazo zimefanyika zinaonyesha kama hili tatizo lipo, lakini bado watu ambao wanakuja kutoa taarifa sio wengi sana. Tutumie hii fursa na nitoe wito kwa wote ambao wanakutana na hii tatizo. Unapokutana na mtu mwenye mamlaka ambaye anatumia mamlaka yake vibaya, kwako wewe msichana au mvulana, usisite kusema, toa taarifa.
Au mvulana. Kaka, yani mvulana pia. Nao.
Ndio utagundua kwamba uchunguzi wala sio mgumu kama ambavyo walikuwa wanasema ndugu yangu pale, unaona?
Aha.
Mimi nitapiga 113.
Sawa sawa, najua.
Kwa hiyo kuna mtu alikuwa anatumia mamlaka labda kukuhitaji.
Ikitokea kaka, tutaangalia namna, tutapiga simu.
Mr. Sosthenes, mwanzo tulizungumzia kuhusiana na huduma ya kuwasiliana na TAKUKURU ya 113.
TAKUKURU.
Natamani kufahamu usiri ukoje baina ya mtoa taarifa na watu wa huduma kwa wateja, lakini pia uharaka wa kusikilizwa mtu anapotaka kuleta malalamiko yake ukoje, mwongozo unatolewa kwa siri ikoje kwa mtu ambaye pengine ana taarifa anataka kuripoti.
Nashukuru sana. Usiri ni swala la msingi sana ili watu waendelee kuwa na imani kutupa taarifa kwetu. Lakini kabla ya hapo labda niongee usiri, lakini niwakumbushe vile vile kwamba watoa taarifa wetu wote wanalindwa kwa mujibu wa sheria. Wanalindwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi, toeni taarifa. Ingawa tunakomba sana hata unapotoa taarifa basi usianze kutamba kama bana mimi nishakulipua huko, unaona eh?
Nishamripoti.
Maana sasa katika kulinda ni pamoja na wewe mwenyewe kwanza kujilinda, unaona? Sasa tunaomba watu wawe na kaba, wanapotoa taarifa wanyamaze, kwa sababu inaweza kusaidia hata sisi ambao tunafanya uchunguzi kuweza kupata matokeo mazuri.
Hivi ile namba inapatikana 24/7.
Yes, ni 24/7 na ile namba ni wito wangu kwa ndugu watazamaji wetu, ni wito wangu kwamba tunaomba tuitumie vizuri ile namba. Watu wengine wanapiga ile namba alafu wanashikilia namba alafu wanaongea mambo ambayo sio, wanaongea mambo tofauti kabisa, unaona uzuri sisi
Kusalimia.
Labda nawasalimia.
lakini sasa kuna mwenzako ana shida, ya haraka, anataka atoe
Ajulia hali.
Mnafanya kazi kubwa, kwa naona wasalimie.
taarifa. Na kwa kweli wanatusalimia sana, lakini sasa tunaomba basi watupunguze kutusalimia,
Salamu zipungue kwa sasa hivi.
Alete taarifa sahihi.
ili watu watoe taarifa, ili watu waweze kupata huduma kwa wakati mzuri. Ile namba kwa kweli saa nyingine watu wengine hawaitumii vizuri. Sisi watu tulioko Ilala, kile kituo kwa sasa hivi cha huduma wateja kiko pale Ilala, unaona bado sasa lakini tunaomba watu ambao wanapiga simu wapige simu kwa muda mfupi tu kabisa, toa taarifa.
Okay.
Na swali lako ni kwamba je, jinsi gani tunashughulikia? Haraka sana ile taarifa inapokelewa, na kama hiyo taarifa ni ya Tabora inapelekwa Tabora mara moja, kama ni ya Shinyanga inapelekwa Shinyanga mara moja, kama ni hapa Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam kuna Ilala, kuna Temeke, kuna Kinondoni, wanapelekewa mara moja ili waweze kuifanyia kazi. Ni wito wangu sana kwamba wote ambao Watanzania wenzetu wanatumia ile namba basi waitumie vizuri.
Nakusalimia za huko.
Tunaomba tupunguze kutusalimia.
Sawa sawa.
Yes, yeah.
Central imesheheni leo na mkuu wa TAKUKURU Sosthenes Kibwengo kutokea mkoa wa Ilala, ambaye tumeweza kuzungumza mengi, naamini kila mmoja ameweza kusikia, lakini zaidi pia namba ambayo unaweza kupiga simu kama una tatizo, unahitaji kusaidiwa ya 113. Tafadhali sana usipige simu kutusimulia nyumbani mnaendeleaje, kutusalimia hatutaki. Tupigie simu tuambie kuhusiana na tatizo ambalo unakuwa unataka, na kwa muda mchache na wenzako nao waweze kupata kuhudumiwa. Usiri umezingatiwa na ni baina ya wapokea simu na mtoa taarifa. Chochote dakika 0 cha kumalizia,
Nashukuru sana.
Dakika 0 nadhani inaweza kuwa dakika moja.
sekunde.
Kuzuia Rushwa ni jukumu lako na langu kutimiza wajibu wetu. Ndugu zangu, tunaelekea kwenye uchaguzi. Kama tulivyosema, uchaguzi huu sio poa, uchaguzi wa msingi sana na muhimu sana. Uchaguzi huu ndio ambao unajenga msingi wa michaguzi nyingine huko tunapokwenda. Uchaguzi huu una viongozi ambao ndio tunaishi nao kule katika maeneo yetu. Basi wewe ambaye umejiandikisha, tumia haki yako kwenda kupiga kura, na tunaomba uchague mtu ambaye ni mwadilifu, ambaye atakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha mapambano dhidi ya rushwa yanafanikiwa. Mtu huyu atasimamia miradi ya maendeleo katika maeneo yetu. Mtu huyu atakuwa kiongozi wetu mzuri, atatoa katika eneo moja kwenda katika eneo lingine ambalo ni bora zaidi. Tafadhalini sana, tusikubali kutumika kirushwa katika uchaguzi huu. Kura yako ina thamani kubwa sana, na hakuna kitu chochote ambacho utapewa ambacho kina thamani kama kura yako na kama maendeleo ambayo utayapata kwa kutumia kura yako vizuri.
Shukran sana Ali, unataka kuongezea tena?
Hapo kwenye kura, nataka niseme tu hapo kwenye kura, wakati tunazungumzia kura yenye thamani, wanasema kura ni kuchukua maamuzi raia afaidike na si kuchukua maamuzi raia ateseke. Tafasiri ya neno kura, kuchukua maamuzi raia afaidike na si kuchukua maamuzi raia ateseke.
Asante sana Ali, umesakafia vyema na kushukuru sana. Farani, asante sana. Mr. Sosthenes, asante kwa kuja. Hapa ni wakati ambao anytime ukihisi kuna chochote kutoka TAKUKURU, karibu sana, Central ipo kwa ajili yako. Asante pia kwa wewe ambao umechukua muda wako kuweza kuungana na sisi. Central ya 31 Oktoba imekamilika kama hivyo. Kesho pia ni siku inshallah. Asante kwa timu nzima kwa kuhakikisha kwamba tunaenda hewani vyema kabisa, Joram Nyaumba na wote ambao wamesababisha Central ya leo. Mimi naitwa Aziza Malik, alamsiki.